Naomba salimie watu wawili watatu, waambie karibu katika ibada ya leo, mwambie karibu katika ibada hii, mwambie nimefurahi kukuona leo, uko mahali pasawa. Salimia watu kadhaa, waambie kitu tu, si kila kitu nikuambie mimi. Tafuta kitu cha kuambia huyo jirani. Na mimi naambia ndugu Beni hapa. Amen. Bwana asifiwe sana, barikiwe sana. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ni vizuri kwa katika uwepo wa Mungu, ni vizuri kwa katika nyumba ya baba yetu. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Kulikuwa na kawimbo zamani watu walikuwa wanapenda kuimba sana. Na nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa baba. Si ndio? Hizo zilizopendwa na mimi bado nazipenda. Kwa maana na furaha, furaha yangu ni kuwa katika nyumba ya baba yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa kuna wengine wanaimba nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba, taratibu hivyo. Alafu wengine wakasema hivi, nalifurahi waliponiambia. Sasa hao ndio wananifurahisha sana. Hebu piga hayo makofi dakika mbili tu. Nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani kwa baba. Sina rahisi? Hasa piga hayo makofi sasa. Hivyo. Nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi kweli, nilifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa. Oh, nilifurahi waliponiambia, mimi nalifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani. Kweli mimi nalifurahi waliponiambia, walifurahi waliponiambia, kweli nalifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa. Oh, twendeni, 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 twende, twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa. Oh, twendeni, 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 twende, twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Unastahili kufurahi unapokuwa katika nyumba ya baba yako. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Ni mahali unaweza furahi, unaweza shangilia. Kio mahali pengine unakuwa sani, hapa unashangilia. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya baba yako unafurahi tu. Amen. Unaangusha chini uchungu, unaangusha chini vitu vilivyokukandamiza. Ukiwa hapa changamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi, naomba tunyoshe mkono wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa na niko hapa, natamani uzungumze nami. Kwa maana neno lako ni nguvu, neno ni ushindi, neno lako ni amani katika maisha yangu. Neno lako ni silaha ambayo inaweza kunipatia kushinda katika maisha yangu ya kiroho, mahali popote ninapotembea. Neno lako likiwa chakula cha kunishibisha, nitakuwa na nguvu ya kuendelea katika safari hii. Asante Bwana Yesu, tunakupenda, tunakubariki Bwana. Pokea heshima, pokea utukufu.
Enzi na adhama ni zako Mungu mwema. Tunakupenda asubuhi ya leo, tunakutukuza Mfalme Yesu, kwa maana wewe ni Mungu wetu na wewe ndiwe mchungaji mwema ambaye Bwana unatukusanya kila siku na kila wakati ukiwa na kusudi na maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa kila mmoja ambaye umetuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Umetuleta ukiwa na kusudi na maisha yetu, na si Bwana tupo tayari kusikiliza kusudi lako ambalo Bwana umetuletea mahali hapa, kwa maana neno lako linaweza kutupa mwelekeo. Neno lako ni taa katika miguu yetu, neno lako ni nuru katika njia yetu, neno lako ni kioo. Linapokuja kwetu Bwana tutajiona jinsi tulivyo. Neno lako napoliachilia ni chakula kiwezacho kutufanya tuwe na nguvu ya kuendelea katika masafa marefu katika ulimwengu huu. Asante Bwana Yesu, twakushukuru Bwana, twakubariki. Asante kwa maana uwepo wako uko mahali hapa. Asante maana Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa ili akatusaidie kuyaelewa makusudi yako, kwa sababu umetuleta kwa kusudi, haukutuleta kwa kawaida, umetuleta kwa kusudi zuri na utalikamilisha kupitia uweza wa neno lako katika jina la Yesu. Asante Bwana, unakitumia kinywa changu kama kinywa chako asubuhi ya leo ili kuyaleta mahusia yako mazuri katika maisha yetu, maana sisi ni watoto wako, sisi ni kundi lako ewe Bwana, ni kondoo wa malisho yako. Utatulisha vyema asubuhi ya leo ili wewe ukatukuzwe, ubarikiwe, utukuzwe Mungu mwema, maana uko nasi ili tukapate kukuona, tukapate kukusikia, tukapate kuinuliwa na kujengwa na wewe. Asante maana unafanya hivyo. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiwa na imani. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwa Bwana. Jamani, makofi ya Yesu tunapigiaga hapa juu. Haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu kiti katika uwepo wa Bwana. Unapokaa mahali hapo panafaa kabisa, na unapoketi mahali panapofaa, basi uko mbele za Baba yako, uko mahali panapofaa kabisa ambapo Bwana amekukusudia wewe kuwepo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo ametupa ya kuwa hai na hata kuwa na kiu ya kuwa mahali hapa ili tukaweze kujengwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Bwana amekuwezesha kuwa hapa. Shukuru Mungu pia kwa ajili ya viongozi wetu, wachungaji na viongozi wa kila department ambao Bwana amewapatia hiyo neema ya kusimamia hizo nafasi kwa ajili ya Bwana. Bwana awabariki sana. Nawapenda na ninawathamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yule mama anakuthamini. Amen. Kuna mwingine hajaambia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia wa upande ule mwingine, ambia yule mama anakuthamini. Amen. Na kama mimi nakuthamini, si Mungu anakuthamini zaidi? Yaani mimi nakuthamini maana Mungu anakuthamini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tumebarikiwa leo na Bwana ambaye ametutunukia kuwa hapa kwa ibada hii ya kwanza, na ikiwa ambaye amesimama mbele yako ndiye ambaye Bwana amekubali leo kuzungumza nasi kwa ibada hii. Unaweza mshangilia Bwana kwa makofi. Amen. Bwana amenikubali kwamba kwa ibada hii nipate kuzungumza ama tukaweze kushiriki pamoja neno la Mungu ambalo Bwana amelihimiza ndani yangu kwa majuma kama mawili sasa. Neno hili limehimizwa ndani yangu sana na nimejifunza kutii kama Bwana ananihimiza kuzungumza neno pengine moja kwa zaidi ya siku moja, ninajifunza kutii. Amen. Na ninajua kabisa ninapotii, Mungu mwenyewe analifuatilia, kwa maana anajua kusudi ya kulihimiza neno hilo katikati yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kama majuma mawili yaliyopita nilizungumza neno hili kwa ibada yetu ile ya pili, na nimesikia kuhimizika tena kwamba tukaweze kushiriki tena neno hili leo kwa ibada. Na naamini Mungu ana makusudi mazuri kwa ajili ya neno hili na kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu sisi ni watoto wake. Amen. Sisi ni wana wa Mungu, ni kondoo wa malisho yake. Anapopenda kutuelekeza, tunatembea vile anavyotaka tuende. Amen. Nimeokoka, nampenda Yesu sana. Na Yesu ameendelea kunipenda na kunishikilia, nampenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mchungaji huyu amesimama mbele yako ni dada ambaye ameokoka. Ameokolewa na damu ya Yesu. Na Mungu amenikubali ya kwamba nikaweze kutumika hapa pamoja nawe na tutumike pamoja na Yesu, maana ndivyo anavyosema ya kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na yeye. Amen. Basi nami napenda kutenda kazi pamoja naye ama kuongozwa naye, kwa maana anaponiongoza basi ninapata mwelekeo wa kile ambacho anapenda nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno ambalo tunataka tulizungumzie ama tunataka tulishiriki leo, neno ambalo tulizungumza ama tulishiriki kama majuma mawili yaliyopita, na nilipatia kichwa hiki neno hili ambalo Bwana amenihimiza kwamba tukalishiriki, moyo wa mwana mwema. Hiyo ndicho kichwa cha ujumbe wetu ambao Bwana ameuhimiza moyoni mwangu ama ndani yangu ya kwamba tushiriki neno hili, na anapolihimiza ndani yangu basi tutalishiriki, kwa maana Roho Mtakatifu ako nasi, atatusaidia tupate kuelewa moyo wa mwana mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona ya kwamba moyo wa mwana mwema, kwanza mwana huyu, moyo wa mwana mwema na tabia ya mwana mwema. Kwa hivyo utaona moyo wake na utaona tabia yake huyo mwana mwema. Na kama itakufurahisha ama utaipenda, utamwambia Bwana akusaidie iumbike ndani ya moyo wako. Maana hiyo nafikiri ni kiu ya Roho Mtakatifu, anatamani tuwe kama huyo mwana aliye mwema ambaye tunataka kujifunza alivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati moyo wa mwana mwema na tabia ya mwana mwema hujulikana wakati wa uhitaji ama wakati wa matatizo. Moyo wa mwana mwema na tabia yake utaifahamu ama itadhihirika, itatambulika wakati kuna uhitaji ama kuna matatizo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona maneno hayo ama tabia hiyo na moyo wa mwana huo tunaupata katika kitabu cha First Samuel ama Samuel wa kwanza mlango wa 17, na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na baadaye tutaruka, maana ni maneno mengi, lakini tutachukua maneno kiasi ambayo tutazungumzia leo ama tutashirikiana leo, na Bwana atatubariki sana. Naomba Pastor Peter atatusaidia kusoma katika ibada hii kwa jina la Yesu. First Samuel ama Samuel wa kwanza mlango wa 17, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, alafu tutaruka tusome mistari mingine hapo mbele baadaye, na Bwana atatusaidia. Asante Pastor, karibu utusaidie kusoma neno la Bwana.
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes-Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Hela, wakakusanyika wakatua katika bonde la Hela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika maneno haya ama maandiko haya ambayo tumeyasoma, ni maandiko ambayo tumeyazoea, tunayasoma sana na kujua yaliyopitia wakati huu ama yaliyotukia wakati ambapo Waisraeli wakiwa wanapigana ama wakiwa wanateta, wanavita na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tunaona vile ambavyo jeshi ama wana wa Israeli walikuwa wanajipanga ili wapigane. Lakini kumbe kwa hili jeshi la Filisti ama Palestina, katikati yao ikawa si jeshi lote lipigane, wakatokea ama wakainua shujaa wao. Bwana Yesu asifiwe. Naye pia asimame kama anayetaka kumaliza vita ama kuvifanya vita viwe vizuri zaidi ama kuwatishia Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Na tusome tena mistari mingine hapo mbele. Tusome kuanzia mstari wa 10, tusome mistari mingi kidogo ili tupate vizuri hayo maneno. Anzia mstari wa 10 pasta hadi mstari wa 17. Alafu tutazungumzia kutoka pale.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Ndio.
Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Basi Daudi alikuwa mwana yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese.
Ndio.
Naye huyo alikuwa na alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu.
Ndio.
Nao wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamemfuatana na Sauli kwenda vita. Na vijana na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama.
Ndio.
Naye huyu Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu walikuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikupatie tabia za mwana mwema alafu tuendelee kutoka pale. Nataka hizi tabia kwanza uziweke vizuri, alafu utazilinganisha na za Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya mwana mwema kwanza huwa mtiifu, Kuwa mwaminifu, mtiifu na mwaminifu. Mwana mwema kwanza ni nini? Ni mtiifu na ni mwaminifu. Na anapokuwa mwaminifu, bila shaka moyo wa mzazi wake unamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ingine ya tatu, hupenda kujihusisha na mambo ya watu wao, wala si mambo yake mwenyewe. Mwana mwema hupenda kujihusisha na mambo ya watu wao, wala si mambo yake mwenyewe. Tabia ya nne, hutafuta suluhisho wakati wa matatizo ama wa shida. Hutafuta suluhisho. Mwana mwema, hiyo ni tabia yake ya nne kulingana na vile nilivyoyakagua upande wangu. Ya tano, mwana mwema ana moyo mkuu wala haogopi. Mwana mwema ana moyo mkuu, na anapokuwa na moyo mkuu hakati tamaa wakati wa matatizo. Mwana mwema hupenda kufuatilia hadi kukamilisha jambo ama kulifanya liwe sawa jambo, haachii mambo katikati. Mwana mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana huyu yeye, mwana mwema hufurahia kutia moyo, hufurahia kutia moyo wala si kuvunja moyo. Hufurahia kuhimiza watu wakati wa hofu, kuwaonyesha ya kwamba inawezekana. Tabia za mwana mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuingie sasa kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi tumeambiwa ni mwana wa mzee mkongwe katika nchi yao aliyeitwa Yese, mzee mtu mzima, mtu wa Bethlehemu. Mtu huyu alikuwa na wana, maandiko inasema ya kwamba alikuwa na wana wangapi? Wanane. Huyu amejaribu hata ni kidogo, hao walisema, nafikiri ni wale ambao walikuwa wanajulikana julikana sana, ama wote tu ni wanane. Saa ingine nafikiri mimi ndio nimenyonyesha vizuri sana, lakini kumbe wengine wananyonyesha zaidi. Ngapi? 8. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inatuonyesha ya kwamba Daudi ndiye alikuwa mdogo kati ya hao wengine wote wakubwa zake. Yeye ndiye alikuwa mdogo kwa wote. Lakini tunaona wakati ambapo baba yake ametafuta mtu wa kutuma, alituma Daudi. Bwana asifiwe sana. Na alimtuma, si alipomtuma aende kambini kupelekea ndugu zake mikate, si kwamba alikuwa tu bure. Alikuwa siku zote husimamia kundi ama kondoo wa baba yake, kuonyesha baba, kando na kwamba huyu ni mdogo sana, lakini alikuwa anamwamini na vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunasema mwana mwema kwanza huwa na roho ya utiifu na uaminifu. Na tunaona hapa sasa pia baba amemtuma mwana huyu mdogo tena kwenda kambini, na huko ni wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia peleka hii mikate kambini, na anampatia na instruction vizuri, si peleka tu, ukifuatilia vizuri hayo maneno ama hayo maelezo ya mzee akimpatia mwanawe mwongozo wa kufanya, anamwambia mikate hii utapeleka kwa ndugu zako na mikate hii ingine utapatia yule akida. Yani anampatia maelekezo vizuri, na Daudi alikuwa hufanya kile baba yake amemwambia afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa basi anaenda ametii baba yake apeleke mikate kambini, na kumbe ni kiwanja cha vita. Anafika huko, yule shujaa ambaye ameinuliwa na jeshi la Wafilisti apigane na Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ndipo ametokezea ama ameinuka. Anasema, mimi badala ya kupigana na jeshi lote, mimi hapa ni Mfilisti tu. Mkipigana na mimi, mkinishinda mimi, mtakuwa mumeshinda jeshi lote la Wafilisti, na sisi tutakuwa watumwa wenu ama mateka wenu. Lakini mimi nikiwashinda, basi nanyi mtakuwa watumwa wetu ama mahabusu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko inasema alifanya hivyo huyo mtu siku kwa siku mpaka siku 40. Hiyo siku Daudi ameenda pale apeleke chakula ni siku ya 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisimama huyu mtu akisema, nipeni mtu nyinyi Israeli, nipigane naye. Akinishinda sisi tutakuwa watumwa wenu. Ama mimi nikishinda huyo mtu wenu, basi ninyi Israeli mtakuwa watumwa wenu. Kila siku mpaka siku ngapi? 40. Bwana Yesu asifiwe. Na jeshi liko pale la Israeli, na wale wakubwa, brothers wakubwa wa Daudi ambao wako katika jeshi la Israeli wako pale. Hilo neno walilisikia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 40. Haleluya. Lakini hiyo siku ya 40 anasikia kijana ambaye ametumwa kupeleka mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona ya kwamba tabia za mwana mwema katikati ya moyo wake ama ndani ya moyo wake hupenda kutia moyo wakati ambapo kuna hofu. Amen. Na tabia nyingine ya mwana mwema, haogopi. Lakini tunasoma hapa ya kwamba hawa watu, huyu mtu aliposimama kila siku, na siku hiyo akasimama tena akasema, ninayatukana majeshi ya Israeli. Daudi akasikia. Na huo moyo wa mwana ambao siku zote utafuta suluhisho ukainuka ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakijificha. Hebu tuangalie mstari mwingine ambapo tutaona wengine wamejificha, lakini yeye hakujificha, anajitokeza, anatafuta suluhisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwana ninaupenda jameni. Mungu anipatie. Mungu anipatie huo moyo wa mwana. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo kuanzia mstari wa 9 mpaka hapo 12. Pastor, tusaidie kusoma kuanzia hapo mstari wa 9.
Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu.
Ndio.
Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kutumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno haya ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana.
Hebu tukomee hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati Israeli wote wote na nani? Na mfalme wao ndiye Sauli. Wakafadhaika, wakaogopa. Kwa sababu gani? Ya sauti ya shujaa ambaye ni hadui wa nchi yao, ambaye ni hadui wa kundi la Bwana, ni hadui ya wana wa Mungu. Wote wanaogopa, na bila shaka wakiogopa watu wanatafuta mahali pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye mwana ambaye baba yake amemuamini, amemtuma, ambaye moyo wake anatafuta suluhisho wakati wa tatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa hata baba yake hakujua ya kwamba moyo wa mwanangu huyu unaweza ukakabiliana na Hili ama jitu hili, lakini kwa maana Mungu alikuwa amemtayarisha kwa wakati kama huo, anatokezea Daudi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome mistari mingine hapo mbele. Tusome mistari mingine hapo mbele. Kwa maana huyu ameongea mambo ya kutisha mpaka watu wameogopa. Lakini hapa kuna mtu ambaye hutafuta suluhisho, ambaye ana moyo unaoguswa na maneno machungu kama hayo, yeye anasikia kusisimka, haendi kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kuanzia mstari wa 26. Mstari wa 26. Tusikie hapo anasema nini huyu mwana mwema.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii?
Ndio. Aha. Ndio.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Ehe.
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Eh.
Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
Hebu tu ehe.
Mimi nitakuja mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Sasa Eliabu hakujua moyo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anaongea neno la kumvunja moyo. Lakini tumeona tabia ya mwanamwema, ana moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema moyo mkuu. Moyo ulio na uhodari, havunjiki moyo hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuja hapa mhubiri mwingine akasema moyo wa Mkristo usiwe wa kuvunjika kama glasi, mpaka ukitoka hapo unafanya kukusanywa kusanywa na kifagio umbwe umbwe tena. Moyo wa mtu aliyeokoka haustahili kuvunjika hivyo kama glasi. Sasa hapa tunaona moyo wa mwana ambaye anaitwa Daudi, anapewa maneno ya kumvunja moyo mbele ya watu, lakini yeye havunjiki moyo. Bwana Yesu asifiwe. Havunjiki moyo. Ingawa watu wameogopa, wametafuta mapango ya kujificha, lakini Daudi yeye haogopi, havunjiki moyo, anatafuta suluhisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanamwema hauvunjiki ovyo ovyo. Angalia jirani, mwambie, je, moyo wako ni wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe anajijua kama moyo wake ni kama wa Daudi. Anaambiwa maneno ya kumsumbua, ya kumkwaza, ya kumdharau, ya kumdhalilisha mbele ya watu, lakini haogopi, havunjiki moyo. Anaambiwa, wewe nimekujua kiburi chako. Anashangaa sasa, kiburi nacho kimetoka wapi jameni? Sinauliza tu, mtu yule atakaye shughulikia swala hili, anyamazishe huyu Mfilisti anayelitukana jeshi la Bwana. Mfilisti huyu hata asiyetahiriwa. Na unajua Mwisraeli anatahiriwa siku ya 8 alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anaona jibutu, anajua kabisa huyu hana maagano na Mungu wetu. Tohara ile ambayo ilipitia baba yetu Ibrahimu, huyu hajakutana nayo. Na ile ambayo sisi tunakutana nayo mwanaume siku ya 8 kuzaliwa tulikutana na kisu, huyu hajakutana nacho. Lakini leo ni nani huyu anayelitukana jeshi la Bwana? Anauliza atafanywa nini mtu huyo atakayesimama na kukomesha jambo hili? Eliabu ndugu yake anamwambia, unasema nini wewe? Nimekuona moyo wako umejaa kiburi, umekuja kutazama vita tu hapa, utafanya nini? Umeacha nani na vile vikondoo vichache? Yani anadhililishwa, lakini Daudi anajua huu ni wakati Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huu ndio wakati, hata niongelesha vibaya huyu ndugu yangu, maana ni mwanajeshi na mimi nachunga vikondoo vya baba yangu, lakini kwa sababu Bwana amenipatia hii nafasi ya kuja hapa, ninatafuta suluhisho, singojei maneno ya kunivunja moyo nikakae. Huyo ndiye mwana ambaye Roho wa Mungu anamtafuta katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaangalia mahali ataleta suluhisho, anaangalia mahali ambapo atakomesha shida, wala havunjiki moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie ni wapi mahali pengine ambao ameongea neno la kushangaza mpaka mfalme anashangaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mstari wa 32. Katika fungu hilo tu, mstari wa 32.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Ndio. Aha.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Ndio.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Ndio.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au ndubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi utoka nikamfuata, nikampiga, nikamkokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Daudi havunjiki moyo. Amemwendea mfalme kwa sababu anasikia kuna kitu ndani yake anaweza kukifanya, anajua huu ni wakati wa kufanya hivyo. Lakini anakumbuka ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya na yeye alikifanya. Na kwa sababu huyo Mungu bado ako naye, na Mungu huyo ambaye alimtetea bado ako pamoja naye, anamwambia Sauli, mimi mtumishi wako nitamfuata mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakutana naye mtu huyu. Sauli anamwambia Daudi, huwezi wewe, wewe ni kijana tu. Mtu huyu ni jasiri, mtu huyu amekuwa shujaa, amekuwa mtu wa vita miaka yake yote. Wewe ni kijana tu. Anaona, Sauli alikuwa anaona ya kwamba huyu akimalizwa ni Israeli wote watakuwa wamenyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Mungu amemtayarisha Daudi, kwa maana ndani yake kuna mafuta ya kukomesha, kuna mafuta ambayo Bwana amempatia ili aondoe aibu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anakumbuka ya kwamba alipokuwa akichunga kondoo za baba yake huko nyikani, ati kulikuwa na dubu waliozuka washike kondoo za baba yake, na yeye alifanya nini? Aliwapiga akawaua. Simba aliwapiga akawaua. Na huyu Mfilisti anasema, na huyu tu nitamfanya kama hao. Haleluya. Moyo wa mwana mwema ndani yake hakosi shuhuda ambazo zinamtia moyo, zinamsaidia kusonga na kukaribia wakati wa tatizo. Maana anasema iwapo Bwana amenisaidia hapa, hata hapa ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwana mwema haogopi, hatoroki matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haogopi watu wanaomvunja moyo, haogopi wanaomdhalilisha. Anajua ya kwamba kuna kitu ndani yangu, na mimi na Bwana, kwa kile kitu kilicho ndani yangu, na Bwana yuko pamoja nami, nitakomesha jambo hili. Haleluya. Kwa hivyo roho ya mwana ni muhimu jameni katika maisha yetu kama wana wa Mungu, maana sisi tu wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Na kwa maana ni mwana wa Mungu, basi sitaogopa wakati wa matatizo. Haleluya. Nitaleta suluhisho maana Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye shida, mwana mwema anaona Ondoa hiyo shida na kuleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo roho ya mwana mwema ni muhimu sana, na roho wa Mungu anaitamani iumbike ndani mwetu. Amen. Kwa maana sisi ni wana wa Mungu na ni wana katika huduma hii. Mungu anatutarajia sisi ambao tuko mahali hapa tuwe na roho ya kuangalia ya kwamba ni wapi ambapo ninaleta suluhisho, ni wapi ambapo pana tatizo nilikomeshe. Maana hiyo roho ya kiungu ikiwa ndani yako, hautaogopa muda, hautaogopa shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi roho ya mwana, roho ya mwana mwema kweli tumeona haivunjiki moyo wala haiogopi. Hapa hata Sauli anamwambia huwezi, lakini anajua anaweza. Kwa sababu gani? Kuna ushuhuda wa Mungu ambao amemtendea na amejua ya kwamba huyo Mungu aliyenisaidia hata hapa ananisaidia. Kwa hivyo ndani yetu tukitamani hiyo roho ya mwana ama huo moyo wa mwana, Bwana atakupatia roho ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya ujasiri itaumbika ndani mwako, na ikiumbika ndani mwako hautaogopa kitu. Amen. Utakuwa wa kutafuta suluhisho, utakuwa wa kuona inawezekana badala ya kuona wengine haiwezekani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mwana mwema pia anaweza kuwa mjumbe wa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Analeta amani. Watu wakiwa na hofu, yeye analeta amani, kwa maana anakiri ya kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tumwangalie huyu mwana mwema ambaye ni mjumbe wa amani. Alipeana amani mahali ambapo watu wameingia hofu na mashaka. Tusome kitabu cha Hesabu ama Numbers mlango wa 13. 13 mstari wa 30 hadi wa 31. Hesabu ama Numbers. Tuone tunaye mwana ambaye nimemuita mjumbe wa amani. Nikampenda sana mtu huyu. Tusaidie kusoma, Pastor.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Ndio.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wale ambao Joshua amewatuma wale wapelelezi wakaende kusurvey ama surveyor, waende wakachunguze ule mji ambao wanataka kuuendea ili wakamiliki ile nchi. Akachukua kwa kila kabila ya Mwisraeli mtu mmoja aliyeaminiwa na jamii yao ya kwamba huyu ni mzuri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua kwa kila jamii mtu mmoja, waende wakapeleleze hiyo nchi. Waliporudi wengine wakaleta habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaleta habari mbaya kwa Musa na makuhani wote na mkutano wote wa Bwana. Watu wakaanza kuhuzunika na kufadhaika. Lakini maandiko yanasema na Kalebu, haleluya, akawaambia, akawatuliza watu moyo mbele ya Musa. Maana hata Musa tukisoma, ukiendelea kusoma hayo maandiko, Musa na Haruni walihuzunika, wakafadhaika, makuhani wakararua majoho zao wakalala chini. Kwa sababu gani? Kuna watu wamewavunja moyo ya kwamba huko hakuendeki. Kuna watu ni majitu makubwa, na sisi tulijiona kama ambaye ni panzi ama parare ama odede. Haleluya. Lakini Kalebu anasema mtu yeyote asivunjike moyo, asikate tamaa, maana tunaweza kushinda bila shaka. Haleluya. Anawatia watu moyo, anasema iwapo Bwana ametuambia tunaingia katika huo mji, iwapo Bwana Furahia, maana ametuahidia ya kwamba sisi tutamiliki hiyo nchi. Haijalishi kuna watu wanaonekana majitu, wengine wakajiona kama parare, lakini sisi tunaamini. Akasema mimi ninaamini, maana Bwana yuko pamoja nasi. Yeyote asivunjike moyo, maana tutashinda bila shaka. Haleluya. Moyo wa mwana mwema anakuwa mjumbe wa kuwatia wengine moyo wakati kuna hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mwema anatia watu matumaini wakati matumaini yameisha katika mioyo ya watu. Lakini mwana mwema anasema inawezekana, tunashinda bila shaka iwapo Bwana yuko pamoja nasi. Mji ni wetu, iwapo Bwana yuko pamoja nasi, hata hili si kitu. Iwapo Bwana yuko pamoja nasi, huyu Mfilisti ni nyama nyingi za kuliwa na ndege, wala si kitu kwetu. Haleluya. Roho ya mwana mwema haogopi maadui. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwana mwema haogopi hali ikiwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ana matumaini kwa Mungu. Amen. Ingawaje ujasiri uko ndani yake, lakini ana matumaini kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwana mwema jameni ni kitu muhimu katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu anatamani moyo huo uumbike ndani yetu kama wana wa Mungu, maana sisi ni wana wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tuone mwana mwingine. Yaani ni lazima Bwana aendelee kutusaidia tupatikane katika grupu ya wana wema. Amen. Tusome tena Wafalme wa Kwanza, Samuel wa Kwanza mlango wa 14. Tunaona mwana mwingine hapa hodari. Hapa nimemuita mwana hodari, jasiri, anayejiamini. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana asiye na hofu, hodari, jasiri, anayejiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtoto huyu ana ujasiri ndani yake, ana uhodari ndani yake, si mwoga hata kidogo, na anajiamini na pia anamwamini Mungu. Amen. Si kwamba katika kujiamini kwake ameacha imani yake kwa Mungu, hapana, bado anamwamini Mungu, maana anajua ni Mungu anayemwezesha mtu kufanya jambo likafaulu ama likafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mlango wa 14 First Samuel, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, alafu turuke tusome mstari wa 6 na wa 7.
Basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulioko kwenye uga, na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 100. Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naona mwana ambaye anainuka, moyo wake unapata mzigo wakati kuna tatizo, wakati kuna shida, na si shida ndogo, ni vita.
Katika nchi. Na maandiko inatuonyesha ya kwamba Sauli na wale majeshi wengi majemedari wameketi mahali, sijui wanapanga vita wakavizukia kwa jinsi gani. Lakini maandiko hapa inatuonyesha ya kwamba Yonathani mwana wa huyo mfalme, yeye akasema hii kitu imepangwa, na kila siku watu wakipanga wengine wanapangua siku ya kuwazukia, maana wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujali ya kwamba ni yuko peke yake, maana huyu ni jasiri, kwa sababu moyo wake ni mkubwa, hana moyo mdogo, si muoga, anajiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia mchukua silaha zake, wacha tuwavukie watu hawa kule ngomeni, huende ikawa Bwana atawatia mikononi mwetu watu hawa. Na anaamua, maandiko inasema ya kwamba akaamua kwenda, na mahali alipopandia, alipoendea kuwafuatia, anapanda na mahali ambapo ni mahali pa hatari sana, lakini kwa maana ndani yake haogopi, si muoga, ni jasiri. Tena anamwamini Mungu. Anasema huenda Bwana akawatia mikononi mwetu watu hawa. Kwa sababu gani? Bwana hafanyi ila kwa wengi ama kwa wachache. Anafanya kwa akina nani? Kwa wale ambao wameamua ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi, jambo hili tunalifuatilia, basi Bwana atalitia jambo hili, atawatia watu hawa mikononi mwetu, maana hakuna la kumshinda Bwana. Yaani nasema nini wapendwa? Mwana huyu mwema, moyo wake unamwamini Bwana, anakiri kushinda, anakiri ya kwamba iwapo Bwana yuko pamoja nasi tunapata kushinda, kwa maana hakuna la kumshinda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moyo wa mwana akiwa na mzigo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya jambo ambalo anajua linastahili kukomeshwa jambo hili, iwapo kuna mzigo ndani yake, Bwana anafanya kazi na mtu huyu ambaye ana mzigo, si yeye mwenyewe ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie si wewe uwe mzigo. Najua kuna wale wana ambao ni mzigo kama wagunia la viazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unambeba tu pole pole, na hata ukitoka huwezi mbwaga maana atapasuka. Sasa ni kumweka pole pole, yaani unasumbuana, unabebana na mwana. Kule kwetu anasema hata si mwana tena ni janana. Yaani ni litoto ambalo liko hapa ni kukuchokesha, lakini wewe utakuwa mwana mwema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa mwana mwema, maana Roho wa Mungu akiwa ndani yako unakuwa mwana mwema. Unakiri ya kwamba Bwana akiwa pamoja nami jambo hili litakamilika kwa uzuri na kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba mtu huyu hakuogopa ya kwamba tupande ama tusipande, na kushukuru, namshukuru Mungu kwa maana alipata mtu ambaye ana moyo kama wake. Bwana asifiwe. Ana mwana, yani mwana mwema, amepata mtumishi ambaye anamwambia wacha tupande. Kama anasema tupande na hapa ambapo jameni pana majabali, lakini kwa maana umeamua tupande na hapa, basi mimi hapa moyo wangu ni kama moyo wako. Si Bwana kufanye mwana mwema na akupatie mmoja ambaye utatembea na yeye asiyekuvunja moyo. Bwana akupatie mtu ambaye atakusaidia ya kwamba wacha tuendelee kipindi hiki cha maombi, iwapo Bwana ako pamoja nasi jambo hili litafaulu. Si Bwana tuinulie wana na watumishi walio wazuri ambao kazi yao ni kusema moyo wako ni kama moyo wangu. Haleluya. Hakuna la kumshinda Bwana. Bwana atalitenda, usiogope, tuendelee mbele. Huo ndio moyo ambao Bwana anautafuta upandike, uumbike ndani yetu kama wana wa Mungu, kama wana wa ushirika huu. Bwana atufanye kuwa moyo ule mkuu usioogopa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuone inawezekana kila siku. Usiseme haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna la kumshinda Bwana asiokoe. Lakini kumbe moyo huo unakuwa ndani yetu iwapo mtu ana ule mzigo wa kuona kitu kikikamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mwema huwa na mzigo. Yeye mwenyewe asiwe mzigo, huwa na mzigo ama msukumo ndani yake. Sio tunaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuwe kuna msukumo. Una mzigo kwa ajili ya Bwana, una mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na ndani yako unasikia kusukumwa, kuhimizwa kufanya hivyo. Ni iwapo nasikia ndani yako Bwana anafanya pamoja nawe kwa haraka. Haleluya! Maana hakuna la kumshinda Bwana asiokoe. Lakini Bwana kumbe siku zote anatafuta moyo wa mwana ambao una mzigo wa kufanya jambo kwa ajili ya Bwana. Bwana anatembea na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi tu wana wa Mungu jameni, wacha moyo huo hata uliokuwa kwa kina Yonathani, ambao moyo huo ulikuwa ndani ya Kristo Yesu ambaye ndiye mfano mwema kwetu, uwe ndani yetu. Bwana asifiwe. Yesu kuja ulimwenguni alitaka ama alikamilisha pendo la Baba likapata kutimizwa katika maisha yetu. Akaona ulimwengu umeokolewa, akasimame mahali hata ni pahatari, lakini kwa maana Baba anapenda hivi, wacha nikasimame. Na Bwana akasimama, akafanya watu wengi waitwe ni wana wa Mungu. Waliokuwa ni wana walikuwa ni wanaitwa watu wa mataifa, lakini kwa ajili ya damu ya Kalvari tunaitwa wana wa Mungu. Amen. Ikiwa ni wana wa Mungu, basi tuangalie ni kitu gani ambacho Baba yetu anataka tukakifanye, tukakikamilishe kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi na tuangalie andiko lingine katika kitabu cha Yohana Takatifu. Maana sisi ni wana wa Mungu. Basi tuangalie ni kitu gani tunaweza kukifanya katika nyumba ya Baba yetu. Kwa maana umeokolewa kwa kusudi. Mungu anatafuta kitu kikatendeke ama ukakikamilishe wewe kama mwana wa Mungu kwa wakati ambao Mungu ameuamuru. Kuna wakati ambao Mungu ameuamuru wewe ukafanye jambo. Na Yesu akasema ya kwamba hata yeye hakuja tu, lakini amekuja ili akayafanye mapenzi ya Baba yake. Na kuna mahali akasema ya kwamba chakula changu ni kwamba nikafanye yale yote ambayo Baba amenituma kuyafanya. Yohana mlango wa 4 na 34. Kwa maana Yesu ndiye mfano wetu tunayependa kumwiga. Sisi tu wanafunzi wake Yesu. Inastahili tupate moyo huo uliokuwa ndani ya Yesu uwe ndani yetu. Amen.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Amen. Tusome tena mlango wa 6 fungu la 38 hadi 30 hadi 40. Tunamalizia hapo.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Ndio.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
Amen.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ni moyo wa Yesu. Huo Ni moyo wa Yesu anayanena mambo hayo kwa sababu alijua aliletwa ulimwenguni kwa kusudi gani. Ingawaje ilikuwa ni jambo gumu ama ni mission ngumu, lakini kwa maana ameongea kwa kinywa chake ya kwamba chakula chake ni kwamba ayafanye yale yote ambayo Baba amemtuma kuyafanya, ayakamilishe, na akawa asimame mpaka ahakikishe kila kitu kimekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi jamani, kwa maana ni wana wa Mungu, moyo huo ulikuwa ndani ya Yesu uwe ndani yetu. Amen. Na Mungu atusaidie ujue kabisa wewe kama mwana wa Mungu umeitwa ama umeokolewa na Yesu, umeletwa katika nyumba ya baba yako, nyumba ya Mungu, unastahili kufanya nini kwa wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Na unapojua namna hiyo mpendwa, utakuwa siku baada ya siku unajiombea ili ukakamilishe hiyo kazi ambayo najua nimeitwa kwa kusudi hili. Niko hapa katika ushirika huu ama katika kanisa hili ama kwa huduma hii kwa kusudi hili nikalikamilishe. Ni nini ambayo Bwana amekuitia kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Macho yetu ya ndani yakapata kufunguka ili tupate kuona ni kitu gani ambacho Mungu wetu anatamani ukakifanya wewe, ukakifanya kukamilika wakati ambapo Bwana amekuruhusu kuwepo katika ulimwengu huu. Macho yako ya ndani yakifunguka, uone nafasi ambayo Bwana amekuweka na kitu ambacho Bwana amekuitia kukifanya katika nyumba yake. Hautakaa mzembe, hautakuwa mvivu, hautakuwa wa kunungunika. Utamwambia Bwana, nisaidie ili hiyo nafasi ama hilo jambo ambalo umeniletea kulifanya na mahali hapa nikalifanye kwa moyo, nikalikamilishe kwa wakati ulioamuriwa. Kwa maana hauko hapa tu kwa bure, uko hapa kwa kusudi maalum. Ambia jirani, uko hapa kwa kusudi maalum. Amen. Hauko hapa kwa bure. Uko hapa kwa kusudi na ni kusudi maalum. Lakini Bwana akujulishe ya kwamba mwana, mimi kusudi langu kuwa hapa ni lipi? Bwana yafungue macho yangu nikaone kinachonifaa kufanya kwa wakati. Ninapokiona sitaogopa kama kuna majitu, sitaogopa wakati ni wa namna gani. Iwapo Bwana yuko pamoja nami na ameniitia kufanya jambo hili, Bwana nisaidie kulikamilisha kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojua hivyo mpendwa, hautaogopa hata silaha zako kusema silaha yangu ni dhaifu ama nafasi yangu ni ndogo. Kwa maana wakati ambapo yule Daudi aliona yule jitu, Bwana asifiwe, aliona huyo shujaa, hakuogopa silaha yake. Hata wakati ambapo nguo zake za kuvaa hazikuwa za kijeshi, lakini kwa sababu alikuwa anajua huu ndio wakati, na ikiwa wakati ndio huu na mimi niko hapa, haijalishi yani yale mawe yangu ni madogo kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawe yake ambayo alikuwa ameweka katika ule mfuko wake wa mchungaji yalikuwa ni mawe madogo tu ambayo huweka katika komeo lake, akazungusha ili apige wanyama wa mwitu. Leo analenga jitu ambalo limevaa vitu vya kuprotect mwili wake kila mahali, lakini alijua huu ni wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuogopa, na hakudharau silaha yake, hakudharau vile alivyovaa. Amen. Aliamini vile alivyo pamoja na Mungu, anafanya jambo la kukomesha aibu katika Israeli, na Bwana akawa naye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao Bwana ametupatia wapendwa kuwa katika nyumba ya Bwana mahali kama hapa, tunastahili kujua ya kwamba mimi niko hapa kwa kusudi gani. Amen. Ni kitu gani ambacho Bwana anataka nikakikamilishe kwa wakati huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoijua sababu hiyo ama kusudi hiyo, hautaogopa, hautadharau silaha ulionayo. Amen. Kwa maana silaha yako ndogo, lakini kwa nafasi ambayo Bwana amekupatia, kwa silaha hiyo utakomesha adui, kwa silaha hiyo utanyamazisha, hakutakuwa na aibu. Kwa silaha hiyo Israeli itapata kushangilia, na katika silaha hiyo kama Mungu, tutamuona Mungu katika mkutano huu, tutamuona Mungu katika huduma hii kupitia mwana ambaye amesimama mahali pake na silaha yake, lakini amejua nikiwa pamoja na Bwana silaha hii itaangusha adui, silaha hii itakomesha kile kitu ambacho kinaonekana kinatishia watu. Naomba tusimame. Tutaenda mbele za Bwana sisi sote, tumwambie Bwana tusaidie. Atusaidie Bwana, atufanye macho yetu yakapate kuona wakati ambao Bwana ametuleta mahali hapa na kusudi ambalo Bwana ametuletea mahali hapa. Tukiliona, tukilifahamu, hatutaogopa huo muda na hatutadharau hata silaha zetu, kwa maana macho yetu yakifunguliwa, Bwana atakusaidia, Bwana atatusaidia kukomesha chochote ambacho kimekuwa cha kutuletea hofu, cha kutuletea uoga. Hatutaogopa kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Nyosha mikono yako mbele za Bwana, tumwendee Bwana ambaye anaweza kutusaidia kuyafungua macho yetu na kujijua. Na wengine mara nyingi tunakaa hatujiamini, lakini tunaona kuna yule mwana ambaye alijiamini ya kwamba mimi ninaweza, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Bwana hataokoa kwa wengi tu, anaweza nitumia mimi kukamilisha jambo hili ili yeye akatukuzwe. Haleluya, asante Bwana Yesu. Bwana tunakubariki, Bwana tunakupenda. Bwana tunakushukuru kwa sababu umetupenda. Kwa maana wewe ndio umetuita kwa mwito huu mtakatifu. Umetuvuta Bwana kwa mkono wako, ukatuleta karibu nawe ili kwamba tukaitwe wana katika ufalme wako. Damu yako Bwana ilipomwagika ilitusafisha, ilituosha, ikatufanya tuitwe kuwa wana wa Mungu ambao tunastahili kurithi baraka, tunastahili kusimama katika nafasi kama wana ambapo Bwana umetupatia nafasi hii tukapate mfalme kukamilisha jambo katika ufalme wako, kukamilisha jambo katika nyumba hii. Bwana tunakuhitaji, kagusa mioyo yetu, na unapogusa mioyo yetu utafungua macho yetu tukapate kuona nafasi ambazo umetupatia ili tukazikamilishe. Na unapotuonyesha hizo nafasi ambazo Bwana unataka tukakamilishe, utatusaidia tusije tukajidharau, tusidharau silaha tulizo nazo, tusidharau wakati tulio nao Bwana, kwa maana uko nasi, utatusaidia na utatupa nguvu. Na zaidi Bwana, Roho wako mwema ambaye hutufunulia mengi atatufunulia ya kufanya kwa wakati huu, kwa maana Bwana uko nasi ili ukapate kukamilisha jambo. Uko nasi kwa wakati kama huu ili tukakomeshe maadui. Uko nasi wakati huu ili tukanyamazishe aibu katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana kama wana wa Mungu, tusaidie Bwana kama wana wa ufalme, katusaidie Bwana kama wana wa huduma hii, katujalie kuyaona makusudi yako, katujalie tukaone nafasi ambazo unataka tukakamilishe katika jina la Yesu. Na unapotujulisha Bwana, utaondoa moyo wa hofu ndani yetu katika jina la Yesu. Utaondoa moyo wa uoga, utaondoa moyo wa kujidharau katika jina la Yesu. Oh Bwana, kwa uweza wa Roho wako mwema utatuwezesha kukamilisha mambo ambayo umetuitia kufanya ili wewe ukatukuzwe katika jina la Yesu. Utaondoa hofu, utaondoa uoga, utaondoa kujidharau. Hatutajidharau maana wewe uko pamoja nasi, na kwa maana uko pamoja nasi Bwana, utatembea nasi, tutakuwa wajumbe wa amani, tutakuwa wajumbe wa kusema inawezekana, maana wewe uko pamoja nasi. Inawezekana Bwana, ukiwa nasi kila jambo lililo mbele yetu utalikamilisha ili wewe ukatukuzwe. Hatutaogopa muda, hatutaogopa wakati tulio, maana wewe uko nasi. Hatutakuwa na hofu kwa maadui waliotuzingira wanaonena kinyume nasi, lakini wewe Bwana ukiwa pamoja nasi tutashinda, tutafaulu, tutajenga ili wewe ukatukuzwe katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, unajifanyia wana katika huduma hii ambao watajaa moyo wa ujasiri, ambao watajaa moyo wa kusema inawezekana katika jina la Yesu. Unatupatia Caleb katika nyumba hii kwa jina la Yesu. Unatupatia Yonathani katika nyumba hii kwa jina la Yesu. Unatia moyo wa Daudi kwa yule kijana katika jina la Yesu, ambaye hataogopa maadui, hataogopa maisha yalivyo, maana Bwana uko naye, utatusaidia kukamilisha kwa utukufu na heshima ya jina lako. Bwana tunakupenda, Bwana tunakutukuza, maana umeahidi ukisema uko nasi Bwana, tusiogope, maana uko pamoja nasi Bwana. Hatutaogopa, maana wewe ni Mungu wetu Bwana. Hatutaogopa, maana umetuweka mahali hapa kwa wakati kama huu, ili ukakamilishe jambo ambalo naliona liko mbele yetu, ili wewe ukatukuzwe maishani mwetu, ukatukuzwe katika maisha watu hawa, ukatukuzwe katika kanisa hili Bwana, upokee utukufu wote, heshima na enzi ni zako Mungu mwema. Tunakupenda Bwana, tunakubariki, tunakupa sadaka ya makofi, maana uko pamoja nasi ili ukayatenda yaliyo mema kwetu. Haleluya. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Maana ndiye anayeweza kuitia hiyo roho ama moyo wa mwana ukaumbika ndani yetu. Amen.